Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo, lakini niwashukuru sana waandishi wa habari kwa mwitikio wenu na uvumilivu wenu. Tulipanga kuanza saa 6 lakini tumechelewa kidogo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tumeitana kwa ajili ya kupeana habari. Kama mnavyofahamu, ni wajibu wetu kama viongozi kutoa habari, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho, ambacho jumuiya yetu ya wazazi nayo ni mdau muhimu katika chaguzi zinazoendelea za ndani ya chama. Ndugu zangu, kama mnafahamu, chama chetu kimekuwa katika mchakato wa ndani wa chaguzi ambao unaendelea katika hatua mbalimbali. Na sisi kama jumuiya ya wazazi tuliona leo tuzungumze na vyombo vya habari, kwanza kutoa taarifa ya namna tunavyoendelea na zoezi lote hili la uchaguzi ndani ya chama, lakini la pili na sisi kuwaeleza namna ambavyo tumejiandaa, kwa sababu tunatarajia kuwa na mkutano mkuu maalum wa kuwachagua wabunge pamoja na wawakilishi hapo siku ya kesho. Tunatarajia kuwa na mkutano mkuu maalum wa uchaguzi siku ya kesho tarehe 1 mwezi wa 8 kuanzia majira ya saa 6 mchana katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention hapa jijini Dodoma. Mkutano huu unakusudia kuchagua wabunge wa viti maalum kupitia jumuiya ya wazazi ambao ni bara na Zanzibar, lakini mkutano huu unakusudia pia kuwachagua wawakilishi, wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar ambao nao watakwenda kutuwakilisha pale taratibu zitakapokuwa zimekamilika. Sasa jambo la kwanza ambalo ningependa kusema kwa niaba ya jumuiya, napenda kutoa pongezi kwa wanachama wote wa jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza katika uchaguzi huu kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Jumla ya wagombea katika nafasi hizi za wabunge wawili pamoja na wawakilishi wawili tulikuwa na takriban wagombea 60 waliochukua fomu. Lakini kwa maana ya chaguzi zote za nchi nzima, wanachama wetu wa jumuiya ya wazazi ambao walichukua fomu kugombea nafasi mbalimbali katika majimbo ya Tanzania bara na Zanzibar walikuwa ni 245. Kwa la kwanza ningependa kutumia fursa hii kuwapongeza wote ambao walithubutu kuchukua fomu kuomba ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili kwenda kugombea na kupigiwa kura. La pili, tunapenda kukipongeza chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwanza kwa mageuzi makubwa, reforms ya kikatiba. Kwa mara ya kwanza mkutano huu mkuu maalum, wabunge wa viti maalum wanakwenda kupigiwa kura na wanawake. Huko nyuma mikutano mikuu maalum kama huu tunaokwenda kufanya kesho, wangepiga kura wajumbe wa wanaume na wanawake. Lakini chama kiliona umuhimu wa kwamba kwa kuwa wanaochaguliwa ni viti maalum wanawake, basi wakapigiwe kura na wanawake wenzao ili kuhakikisha kwamba tumeweka vizuri wigo wa demokrasia. Kwa hiyo tunakipongeza sana chama kwa uamuzi huo wa mageuzi ambao umesaidia kutoa fursa kwa wasichana na wanawake kuweza kuchagua viongozi wao wao wenyewe. Na hili ni jambo la msingi sana katika demokrasia ya nchi yetu. La pili, tunakipongeza pia chama mbali na sifa yake ya mageuzi ambayo chama chetu kimekuwa kinajipambanua, na siri ya chama chetu kukaa muda mrefu madarakani ni kwa sababu ya kuwa na uwezo wa kujibadilisha. Kila baada ya muda chama chetu kinabadilika kuendana na matakwa ya wakati na kuendana na mahitaji ya wananchi. Jambo la pili ambalo tungependa kupongeza, tunapenda kupongeza kamati kuu chini ya mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mabadiliko hayo, yeye ametuongoza kama chama. Tumefanya mabadiliko ya katiba baada ya kuona Watanzania wengi wamechukua fomu, kuongeza idadi ya wale wanaoteuliwa kwenda kugombea na kupigiwa kura. Zamani nafasi moja ingepigiwa kura au ingegombewa na watu watatu. Lakini sasa Watanzania wamejitokeza wenye uwezo mkubwa, wasomi, vijana, kina mama, wakulima. Kwa hiyo tunampongeza kwa kweli Mheshimiwa mwenyekiti wetu na chama kwa ujumla kurejesha na kupanua wigo. Sasa hivi kwenye majimbo kule kuna nafasi zitagombewa na watu 8, 10, 7 badala ya wale watatu wa mwanzo. Na kwa sisi jumuiya yetu ya wazazi, ubunge bara peke yake kulikuwa na wagombea waliochukua fomu 33. Lakini chama kimeona katika utaratibu huu, kamati kuu imetuletea wagombea 19 badala ya wagombea wachache kama ambavyo imekuwepo katika siku za nyuma. Kwa tutakuwa na wagombea 19 wa nafasi ya ubunge bara, tutakuwa na wagombea 8 wa nafasi ya uwakilishi Zanzibar, na tutakuwa na wagombea 6 wanaogombea kiti cha ubunge wa viti maalum kwa upande wa Zanzibar. Jumla tunao watu 33 watakaoingia katika mchuano kwenye uchaguzi wa kesho. Katika hao tunazo PhD 10. Mtakuona picha ya namna ambavyo watu wamejitokeza wenye uwezo mbalimbali. Lakini tunao wazazi wa umri wa kati na tunao wazazi wa umri wa chini. Kama mnavyojua, jumuiya yetu inachukua kila mwanachama mwenye umri wa kuanzia miaka 18. Kwa hiyo tunampongeza mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na chama chetu kwa ujumla kwa kupanua wigo ili hawa wote waende wakapigiwe kura, na atakaye shinda au watakaoshinda watakwenda katika hatua zinazofuata za chama chetu. Idadi hii kuongezeka, ndugu waandishi wa habari, ni kukua kwa demokrasia ndani ya chama chetu. Imetoa fursa kwa watu wengi zaidi kwenda kunadi sera zao na kwenda kuomba kura. Lakini ningependa kuwapongeza hata wale ambao hawajateuliwa. Maana kuna watu wengi kama nilivyosema walichukua fomu kwenye jumuiya yetu na chama chetu. Wako waliopata nafasi ya kuteuliwa na kamati kuu na wako ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa. Ujumbe wangu na ujumbe wa jumuiya yetu kwao, kwanza tunathamini na kumpongeza kila mmoja aliyechukua fomu, na tunawaomba wasikate tamaa wale ambao hawajapata nafasi ya kuteuliwa. Chama chetu ni kikubwa, kina wanachama wengi wenye sifa, na uongozi ni mbio za kupokezana vijiti. Kwa hiyo wale waliopata nafasi tunawapongeza, lakini kadhalika wale ambao hawajateuliwa tunawaomba wawe na subira. Uongozi ni mbio za kupokezana vijiti, na watambue kwamba jumuiya yetu na chama chetu kinathamini kila mwanachama ambaye aliomba ridhaa ya kuteuliwa, na tunawaomba wawe na uvumilivu. Waswahili wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi.
Wawe na uvumilivu, waendelee kuwa wanachama watiifu wa Chama cha Mapinduzi, na tunawaomba wasiingie katika vishawishi vyovyote vile vinavyoweza kutia dosari uaminifu wao kwa chama chetu. Ningependa kuwakumbusha kwamba tunao wanachama wengi wenye sifa na nafasi ni chache, na hawa ambao wamepata nafasi wamewakilisha wengi ambao hawajapata nafasi. Wawe wavumilivu, wawe wavumilivu na waamini kwamba wako wengine ambao wamepata nafasi wanaweza kufanya vizuri. Ndugu waandishi, ningependa kuwaeleza kwamba maandalizi yote ya mkutano wetu mkuu maalum wa Umoja wa Wazazi yako tayari. Tunawakaribisha wajumbe hapa Dodoma. Tutakuwa na jumla ya wajumbe 756 kutoka kila wilaya Tanzania bara na Zanzibar. Wajumbe 756 tunawakaribisha Dodoma kwa ajili ya zoezi la kutusaidia kupata viongozi ambao watawachagua kwa ridhaa zao. Lakini tumewaalika wagombea wote waliochukua fomu, hata wale ambao hawakuweza kupitishwa na vikao. Tumewaalika Dodoma na tutakuwa nao ukumbini ili washuhudie demokrasia ndani ya jumuiya yetu na chama chetu namna ambavyo inakwenda kufanya kazi. Kwa tunawakaribisha sana, na maandalizi yetu kama nilivyosema yako vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba shughuli yetu inakwenda barabara. Kama nilivyokwisha kusema, chama chetu ni kikubwa. Wale walioachwa waamini kwamba kuna kesho. Na mimi napenda kutoa mfano. Mara moja na mimi niliwahi kuachwa katika mambo haya ya uongozi, nikaenda shambani kulima, lakini niliendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Kwa hiyo wale wote waliokuwa na ndoto na wao watulie tu, wajue nchi ina wasomi wengi, ina watu wenye uwezo wengi. Si lazima uwe wewe. Wenzako wakipata watakie kila la heri. Endelea kuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Afrika. Kwa kweli katika mwitikio huu wa demokrasia isingekuwa rahisi kila mmoja aliyechukua fomu kuweza kupata nafasi ya kwenda kugombea. Kwa hiyo itoshe tu kusema ya kwamba wawe wavumilivu, tutaendelea kuwatumia katika nafasi nyingine, tutaendelea kuwashirikisha na hasa sisi jumuiya ya wazazi katika maeneo mengine ambayo tunadhani wanaweza wakawa na mchango mzuri zaidi. Rai yangu kwa wagombea pamoja na wajumbe, jumuiya yetu inafuatilia kwa makini kuhakikisha wagombea wote na wapambe wao pamoja na wajumbe wanazingatia kanuni na maadili ya chama chetu, na yeyote ambaye atakiuka misingi hiyo, mamlaka za chama hazitasita kuchukua hatua stahiki, na vyombo vya dola vinavyohusika na kushughulikia rushwa navyo havitasita kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo tunawakumbusha wanachama wetu na wajumbe na wagombea mara zote wazingatie kanuni na kujiepusha na vitendo vyovyote ambavyo vinakiuka maadili ya chama chetu, vinakiuka misingi ya chama chetu, na hasa swala la rushwa. Tungependa tupate viongozi wanaochaguliwa kwa misingi ya kidemokrasia na misingi ya haki. Mwisho, niwapongeze pia wale wote walioteuliwa, na wao wajiandae kisaikolojia, wajue kwamba katika kila uchaguzi kuna mshindi na kuna wale ambao kura hazitatosha. Kwa hiyo waende wakiwa wanajua uchaguzi una matokeo ya aina mbili. Unaweza ukashinda na unaweza usishinde.
Ni imani yangu kwamba wale watakaoshinda wataendelea kutoa ushirikiano kwa wote ambao watakuwa waliteuliwa lakini hawakupata bahati ya kushinda. Tuendelee kujenga umoja ndani ya jumuiya yetu na kuimarisha chama chetu. Chama cha Mapinduzi katika mchakato huu wote kimethibitisha kwamba ni mzazi wa demokrasia nchini. Chama chetu ni mzazi wa demokrasia nchini. Kwanza, waandishi wa habari mnatakiwa mfahamu baadhi ya vyama hata upatikanaji wake wa viti maalum sio sawa na Chama cha Mapinduzi. Ni CCM peke yake utaona kuna uchaguzi wa kuwapata wawakilishi wa viti maalum. Baadhi ya vyama huwa wanafanya utaratibu tofauti na wa kwetu. Lakini la pili, kupanua wigo wa demokrasia kama nilivyokwisha kusema, wagombea wengi wamepewa nafasi na kamati kuu kwenda kupigiwa kura, na kwa hiyo CCM imeendelea kudhihirisha kwamba ni baba na mama wa demokrasia nchini. Sisi kama jumuiya ya wazazi na watendaji wote tumejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na mkutano mkuu mzuri, haki inatendeka, demokrasia inachukua nafasi yake na kanuni na taratibu za chama chetu zinazingatiwa kikamilifu.